Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameapa kutouza uzalendo wake kwa kile alichokitaja kuwa ni serikali iliyooza. Na akizungumza na wahasibu mjini Mombasa, Kalonzo amesema lengo lake kuu ni kuhakikisha kwamba Rais William Ruto anaondolewa mamlakani kwa njia ya kikatiba. Mwandishi wetu aliyehudhuria mkutano huo ni Fatma Bugu na Nauketo wa taarifa hiyo.
Ni katika hotuba yenye hisia kali hapa mjini Mombasa ambapo Kalonzo Musyoka alitumia jukwaa la wataalamu wa fedha na hisabati kuelezea msimamo wake wa kisiasa. Katika mkutano huo, Kalonzo alishutumu vikali serikali ya Kenya Kwanza kwa kile alichokitaja kuwa kushindwa kukabiliana na ufisadi na kupoteza mwelekeo wa kitaifa. Ingawa alisisitiza kuwa hana ugomvi wa kibinafsi na Rais Ruto, alilaumu vikali baadhi ya watu waliomzunguka rais pamoja na mfumo wa utawala wa sasa, akisema umejaa ufisadi na kutojali maslahi ya wananchi.
Kila kuchao ni ufisadi, ufisadi. Lazima jambo hili likomeshwe, na wenye nia safi, uwezo wako na wanajulikana. Kwa hivyo ngoja mngojee muundo mpya wa upinzani, alafu zote tushikamane, tuseme jamaa waende nyumbani.
Aidha, Kalonzo alikanusha kwamba Rais William Ruto alimfuata yeye kwanza kabla ya kinara wa ODM Raila Odinga ambaye sasa wanakula sahani moja. Haya yanajiri baada ya ripoti kuibuka kuwa Rais William Ruto alisema alimnyemelea Kalonzo kabla ya Raila Odinga, ufichuzi unaosemekana kutolewa katika mkutano wa faragha ya sehemu ya jamii ya Wakamba waliokutana na Ruto Jumatano.
If today I joined William Ruto, the Gen Zs will be on my case. Atuelezee tulikutana wapi. I have no personal hatred of William Ruto, absolutely no. No hatred whatsoever. But what I have a problem with is this, his policies and the people he has put in office.
Ameeleza kuwa hatawahi kujiunga na serikali ya sasa, akisema inafaa ibanduliwe ili kuokoa taifa.
Not this government. This one we have to take home. Tena mapema sana. Oh, the commitment is amazing. And we are doing it with the Kenyan people. Kumbuka hashtag Ruto must go.
Kalonzo alionyesha kukerwa na vita vinavyoelekezea upande wa upinzani. Kumbukwe, huenda aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua atafunguliwa mashtaka kwa madai ya kueneza uchochezi. Tayari tume ya uwiano NCIC imemuita Gachagua.
You pay goons to cause harm, possibly death to leaders. Kenyans must stand up and say no. So we will say no to goonism.
Hayo pembeni, kinara huyo wa Wiper aliukosoa mchakato uliowateua makamishna wa tume huru ya uchaguzi wa mipaka IEBC, akisema watu waliowekwa hawana uzito wa kuendesha uchaguzi wa haki na uwazi. Ni kauli ambazo bila shaka zinaendelea kuchochea mjadala wa kisiasa, huku wanasiasa wakiendelea kujipanga upya kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.